Mtazamaji, siku hii ya leo nina furaha tena kuwaletea ujumbe wa neno la Mungu, nikitumai popote ulipo uko tayari kuweza kusikiza neno la Mungu. Lakini kabla ya kuweza kuendelea, hebu na tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa masaa haya ya mchana kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya msikilizaji. Bwana, anaposikiza neno lako uweze kutubariki pamoja na neema yako iliyo kuu Bwana ikaweza kumfikilia, na Bwana wa majeshi ukaweza kushusha baraka zako za ajabu zikaweza kumiminika ndani ya roho yetu tunaposikia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo hii ningependa tuweze kujifundisha topic nzuri tu ama mada nzuri tu juu ya neema ya Mungu ama God's grace. Tunapojifundisha neema ya Mungu, hasa nataka kulenga kitu kimoja. Huyu Mungu anayedhihirisha neema katika Agano Jipya, je, ni yule yule Mungu ambaye anapatikana katika Agano la Kale ama ni Mungu wawili? Na je, neema hii ilipatikana katika Agano la Kale ama ni Agano Jipya peke yake? Tunapoandamana pamoja nawe, tuanze sasa kung'adafua ama kuelezea, je, maana ya neno hili neema ama grace maana yake ni nini? Nitakupeleka moja kwa moja labda katika Kiingereza tujiulize, what is grace? Neema ni nini? Grace is the unmerited favor. Unmerited favor. Yaani kwa lugha nyingine, neema ni ile upendeleo kwa asiyestahili. Unapata upendeleo ukiwa wewe hukustahili upendeleo huo. Kwa mfano, hujafanya kazi na umelipwa mshahara, hiyo ni upendeleo. Lakini unapofanya kazi na kulipwa mshahara, hicho ni kitu unachostahili. Ama kwa lugha nyingine, neema inamaanisha ya kwamba mtu amepatikana na hatia, na baada ya kupatikana na hatia ama na makosa na akastahili kuhukumiwa, mtu mwingine anakuja anasema, wacha nichukue hukumu ama wacha nichukue punishment ya huyu mwenye kosa ili yeye awe huru na mimi niadhibiwe. Unachukua ama mtu anachukua kosa hilo lako na adhabu yake, anaadhibiwa kwa niaba yako, wewe unaachwa huru. Mtu huyo tunasema ya kwamba amekupa wewe neema na yeye amehukumiwa. Kwa hivyo ni neema ya Mungu ni kwamba sisi wenye dhambi tulistahili kufa. Sisi wenye dhambi tumestahili kufa ama kuadhibiwa katika adhabu ya Mungu, lakini Yesu Kristo akaja akatoa neema hiyo. Wacha twende hivi, twende kwenye aya za Biblia ili upate kuelewa neema hii inamaanisha nini, na je, ilikuwa pia katika Agano la Kale? Twende moja kwa moja katika kitabu cha Waefeso, kitabu nitakachoanzia Waefeso 2 aya yake ya 8 mpaka 9. Waefeso 2:8 mpaka 9 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, sisi ambao ni wenye dhambi tumeokolewa kwa kitu kinachoitwa neema, na neema hii inapatikana kwa imani tunapomwamini Yesu Kristo kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi ambao ni wenye dhambi hatufi tena. Yesu akafa kwa ajili yetu ili mimi na wewe tupate haki iliyokuwa ya Kristo, utakatifu uliokuwa wa Kristo. Yesu akabeba dhambi zangu na zako akazigongomea msalabani. Kwa hivyo kifo anachokufa Yesu anapolia pale msalabani, halii kwa niaba yake, analia kwa sababu yangu na wewe, ili sisi kwa njia hiyo ya imani ya kumwamini tupate hiyo neema, kuhesabiwa haki bure, kuhesabiwa kuwa watakatifu, na Yesu akahesabiwa kuwa ako na dhambi zetu. Hiyo inamaanisha nini? Unapoangalia neema vizuri, unaangalia ni upendeleo ambao Mungu ametupendelea ili sisi tupone kwa kumtoa mwanawe achukue adhabu zetu. Hiyo inatupeleka swali la pili. Baada ya kujua neema ni upendeleo ambao hatukuwa tunastahili, tunaenda mbele kuuliza neema hii sasa, upendeleo huu umetokana na nini? Umetoka wapi? Yohana katika sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 17, Biblia inaelezea hivi: Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo Yesu. So torati ile ambayo ilikuwa juu ya kutoa dhabihu, torati iliyokuwa ikionyesha ni mnyama gani anayestahili kuchinjwa, damu yake itolewe kivipi, mwenye dhambi atakasike kivipi, neema hiyo haiko imefika. Tunaona kwamba ni torati ya Musa torati ililetwa kwa mkono wa Musa ili kutuonyesha mtu zamani aliweza kukamilikaje katika dhambi zake kwa kule kuchinja, kutawadha kule na mambo mengi yaliyoorodheshwa na torati. Torati ikaja na Musa, lakini neno hili la neema likaja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ilipokuja kutoka kwa mkono wa Yesu Kristo, ilitoka wapi? Warumi 1:7 ina majibu. Inasema, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa neema iwe kwenu na amani zinatoka kwa Mungu Baba ambaye ni Baba yetu na pia kwa Yesu Kristo. So Yesu anapoleta neema, yeye mwenyewe ako na neema, anatuletea neema na pia inatoka kwa Mungu Baba. Unaona hayo? Yesu ametuletea kutoka kwa Mungu Baba na pia kutoka kwake yeye mwenyewe yuna neema. Hiyo ni kumaanisha nini? Neema ni kitu ambacho kimepikwa, kimeandaliwa kutoka kwa Mungu mbinguni. Yesu akatuletea neema hiyo. Isitoshe, unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza aya ya 3, Paulo anasema hivi: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Kristo, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii inathibitisha wazi ya kwamba bila shaka neema imetoka kwa Mungu. Na ndipo mbosa tunajiuliza, kama neema imetoka kwa Mungu ikaletwa na Yesu Kristo, je, Mungu alipokuwa akinena katika Agano la Kale, je, alikuwa na neema hii? Je, neema kuna watu waliofikiwa na neema ama tu imedhihirishwa katika Agano Jipya? Je, Yesu anapodhihirika katika mwili, zamani alidhihirisha neema hiyo kwa watu wa Agano la Kale? Kabla ya kwenda pale, kuna neno ambalo watu wamekuwa wakisema, hatuishi chini ya sheria, tunaishi chini ya neema. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hatuokolewi na sheria, bali tunaokolewa kwa neema. Sikiza vile Paulo anashauri kutoka katika kitabu cha Warumi. Warumi ni 6 aya yake ya 14 mpaka 19. Inasema hivi: kwa maana dhambi haitatawala nyinyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Unasikia? Dhambi haiwezi kututawala. Okay, kujua dhambi huja kwa kujua. Ukiona sheria huja kutuonyesha nini ndiyo dhambi, lakini haiokoi. Neema ni ile hali ya kwamba tunahesabiwa haki bure, si kwa kutii sheria, bali kwa kumwamini yule Mungu ambaye amemtoa Yesu Kristo. Mstari wa 15 inasema, ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatuwi chini ya sheria, bali chini ya neema? Hasha, hamjui ya kuwa yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake katika yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki? Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ya ile neema, ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe katika na uchafu na uasi kupita kiasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Biblia inatuambia kwamba katika Warumi hiyo 6:14 mpaka 19, hatuko chini ya sheria tena, tuko chini ya neema. Hiyo ni kumaanisha nini? Tulipokuwa wenye dhambi, sheria ilikuwa imetukanyagia. Kama tulikuwa wauaji, sheria ilikuwa imesema usiue. Ukiwa mlevi, sheria imetukataza. Sheria ilikuwa imetuambia tusitusi wazazi, tusifanye hizo mambo zote ambazo sheria imekana. Lakini Kristo alipotuokoa, tukamwamini, tukatii neno la Kristo kwa kumwamini Yesu aliyemsulubiwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, tukaanza kuishi chini ya haki, si yetu, chini ya haki ya Kristo, kwa sababu tumeokolewa kwa neema.
Lakini sheria itabaki pale pale ikionya ya kwamba usiue, usizini, usisujudie jirani wako uongo, usiabudu miungu mingine. Itabaki pale pale ikipoint ama ikiorodhesha kwamba hii na hii ni dhambi, na hatutakuwa chini ya hiyo sheria kwa sababu tutakuwa tumeokolewa. Sheria tutakuwa tukiitii automatically kwa sababu ya ile haki ya Kristo inayokaa ndani yetu. Haitakuwa ni sisi na nguvu zetu, itakuwa ni nguvu ya Kristo Yesu. Je, sasa baada ya kujua hilo, basi tujiulize swali hili kubwa. Je, huyu Mungu ambaye ananena nasi katika Agano Jipya, hatui chini ya sheria tena, tuko chini ya neema. Anatuambia kwamba neema ilikuja katika Kristo Yesu. Je, neema hii ambayo tunaambiwa juu ya Yesu Kristo, je, ilikuweko katika Agano la Kale? Moja kwa moja tutaenda katika Biblia tuweze kuchambua, tuweze kuona kama kweli kulikuwa na neema ama Mungu aliona watu wakifanya dhambi pap, mara moja wanauawa, hakuna msamaha, hakuna huruma. Mungu ako mwenye huruma, lakini kwa sababu ya New Testament tunaona ako mwenye huruma. Unapoasi, unapokuja kwake ukitubu, kwa sababu ya Yesu Kristo tunasamehewa. Je, Agano la Kale naye? Moja kwa moja tuende katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 34 aya ya 5 na mpaka 6. Biblia inasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akatangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Ijapokuwa katika kitabu hiki hajatumia neno neema. Neema ni ile upendeleo ya kwamba wewe umefanya dhambi ukahurumiwa. Ama kwa kweli Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu ni mwingi wa huruma tena fadhili, kumaanisha ya kwamba Mungu huyu tunaoongea juu ya kwamba yeye analeta neema kupitia Kristo Yesu. Pia anapokuja kwa Musa anamwambia pia yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwenye huruma, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, tena ni mwingi wa rehema na kweli. Kumaanisha huyu Mungu anapokuwa na rehema, neema watu wa kale waliipata. Tutaangalia mifano tuone kweli walipata neema hiyo ama Mungu alikuwa ni Mungu mwenye hasira na hana huruma na mtu yeyote. Kwa hivyo twende kwanza kwenye aya hizi zifuatazo, baadaye tuone sasa mifano ya waliopata neema hii. Unaposoma Isaia, kitabu cha nabii Isaia 65 aya ya kwanza na ya pili, Bwana wa majeshi anasema hivi katika Agano la Kale. Nabii Isaia anasema 65, watu wasionitaka watauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta. Na liliambia taifa lisilokuwa kwa jina langu, tazameni, nitazameni, nitazameni, nitazameni. Mchana kutwa nimenyosha mkono wangu watu walioasi, watu waendao katika njia ya isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Neema ni nini? Unmerited grace, upendeleo kwa mwenye astahili. Mungu anaongea kwa nabii Isaya, anasema watu wasioitanishwa kwa jina la Bwana, watu ambao hapo mbeleni hawakuwa taifa la Mungu, anasema atawatafuta, yaani atawapatia upendeleo. Hiyo ndio ikawa ni neema. Anasema ya kwamba nitazameni. Hata hao watu hawajamuita Mungu. Nabii Isaya 65 verse 1 and 2 hajasema walimtafuta ama walimuita. Mungu mwenyewe anasema nitapatikana kwa hawa watu, wataniona. Anasema ya kwamba ile taifa ambalo lisiloitwa kwa jina langu nitawaambia nitazameni, nitazameni, na kwamba atawanyoshea mkono wake. Yaani Mungu atafikisha neema kwa wale ambao wasiomtambua. Hivyo hivyo Paulo anaponukuu katika Agano la Kale, anapozungumzia juu ya neema, anasema hata Isaia alitabiri juu ya hiyo neema. Sikia vile Paulo anasahihisha maneno ya nabii Isaia kusema ya kwamba ndio kulikuwa na neema katika nyakati hizo za Agano la Kale. Anasema hivi, Warumi sura yake ni ya 10 aya ya 20, akisisitiza Paulo akisisitiza unabii wa nabii Isaia 65 aya yake ya kwanza na pili, anasema hivi, na Isaia anao ujasiri mwingi, anasema nalipatikana nao wasionitafuta.
Nalidhihirika kwao wasioniulizia. Yaani watu walikuwa wenye dhambi, wasiomtafuta Mungu, wasioulizia Mungu, wakapokea hiyo neema. Akasema alipatikana kwao. Yaani Mungu anapatikana kwa wao wasiostahili, wasiomtafuta. Hiyo ni neema ya ajabu katika Agano la Kale. Sio hilo tu, hata tunaporudi katika kitabu sasa cha Mwanzo, uangalie neema sasa, mfano wa halisi wa neema iliyokuwa kubwa katika Agano la Kale. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 16 mpaka 17, Mungu anamwambia Adamu na mkewe, anaambia Adamu hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana, sikia mtazamaji, sikia hapo vizuri, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kiingereza, you will surely die, utakufa hakika. Hilo ilikuwa ni onyo la Mungu, na ilikuwa mwanadamu afe hakika, instant death, hapo hapo, hakuna kujadili. Ikawa ndio onyo, na Mungu akamalizia pale. Mwanadamu na mke wake wakawekwa katika shamba la Edeni. Unaposoma pale katika sura ya 3 unakuta wanakutana na yule shetani, yule nyoka, anakuja anawadanganya. Na anapodanganyika mwanamke anasema nini ama anaona vipi? Soma nami katika kitabu cha Mwanzo 3 aya yake ya 6. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Kwa hivyo mwanamke huyu aliposhawishika akachukua yale matunda akala na akampa mume wake. Na ukumbuke Mungu alikuwa amesema siku ile mtakula hakika mutakufa. Hiyo ndio neno la Mungu, na ilikuwa imebaki liwe hivyo. Mwanzo 3:17, baada ya wao kukula lile tunda na Adamu alipokula naye, Biblia inasema hivi, watu hawa baada ya kujigundua wakaanza kujificha mbele za uso wa Bwana. Yaani wamegundua kwa uchi. Inafanyika nini? Mwanzo 3:17 inasema akamwambia Adamu, sasa Mungu anatoa punishment pale. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Yaani Mungu amempatia nafasi mtu huyo ambaye alikuwa lazima afe hakika, afe wakati huo atakapokula, bado alipata muda wa kuweza kutembelewa na Mungu. Na si kutembelewa tu, hata wa majadiliano. Mpaka Mungu anamwambia, hajamwambia unaanza kukufa sasa. Neema ikafika. Akamwambia kwanza, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ya pili anamwambia utakula mazao ya ardhi kwa jasho lako, ama kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Baadaye ukisoma hapo chini punishment zingine zinafuatia, lakini hajamtajia kuhusu kukufa sasa hivyo. Hata ingawa alikuwa anastahili kweli kufa sawa sawa na amri ya Mungu, ukila siku ile utakufa, siku ile utakula utakufa hakika. Ndio amekula, hawajakufa. Kwa nini? Sikia mstari wa 21, samani 20, Mwanzo 3:20, Biblia inasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama wa hao wote walio hai. Mstari wa 21, Mungu mwenyewe, haleluya, akawafanyizia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika Adamu na mkewe. Ajabu. Yaani Mungu badala ya yeye kuruhusu Adamu na Hawa wafe, kwa neema yake, kwa upendeleo wake, akamvisha Adamu na mkewe ngozi ya mnyama aliyeuawa na Mungu mwenyewe. Vile alivyoiua hatujui, hatujaelezwa, lakini tunajua ni ngozi wa mnyama. Akawavika ile ngozi, Mungu akawahurumia waliostahili kufa. Mungu akawapatia nafasi nyingine ya kuishi, lakini kando na mti wa uzima akawatoa pale shambani. Kando na Adamu na Hawa waliopokea neema, badala ya wakufe siku hiyo, Walikuja kufa baadaye, lakini kusudi wasije wakafa siku hiyo, Mungu akawaonyesha neema. Kwa hivyo Agano la Kale linatuonyesha Mungu huyu anayedhihirisha neema yake katika Agano Jipya bado ni yule Mungu aliyedhihirisha neema yake katika Agano la Kale. Angalia taarifa nyingine ama visa vingine vinavyodhihirisha ya kwamba Mungu ni mwenye neema hata katika Agano la Kale. God is full of grace. Mungu amejaa neema. Kivipi? Daudi alipozini katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ni ya 11 na sura ya 12. Baada ya Daudi kuzini na Bathsheba, badala ya Mungu kumuua, na huyu jamaa alikuwa ameua mume wake Bathsheba ambaye ni Uria, akamchukua mke wake amelala naye akazini naye. Badala ya Mungu kumwadhibu na kumpatia kiwango hicho hicho cha punishment, maana kwanza alikuwa amezini, ya pili alikuwa ameua, na ya tatu anaenda kutoa mke wa mtu. Amevunja amri zote za Mungu huyu mtu, lakini bado Mungu anamhurumia, na baadaye Mungu anakuja anakiri, anasema sijaona mtu ambaye ako rafiki wa Mungu kama Daudi. Imagine Daudi anakuja kuitwa rafiki wa Mungu baada ya dhambi hizo zote. Alipokea neema akasamehewa. Unapokumbuka katika kitabu cha Zaburi 51, Daudi analia vizuri sana, anamwambia Mungu, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, niponye nami nitaponyeka, unioshe kwa hisopo nami nitatakasika. Daudi alipomwendea Mungu kwa imani akasamehewa, akapokea neema ya Mungu. Hakustahili, alistahili kuuawa kwa sababu amezini, ameua na mume wa mtu, alistahili kuuawa, lakini Mungu akampa neema. Na unakumbuka katika Agano la Kale kuna watu ambao Musa walipopatikana wamezini walipigwa kwa mawe. Vivyo hivyo, angalia mtu mwingine anaitwa Samsoni, mnadhiri wa Mungu aliyeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa Wafilisti na kuweza kuwaokoa wana wa Israeli katika mateka hayo. Badala ya afanye kazi yake, akaanza kujiingiza katika uhusiano wa kindoa usiostahili. Akaenda kwa kahaba moja, kahaba. Imagine, hata Biblia haipunguzi makali, inasema kwa kahaba. Kuna siku ameenda akalala usiku kwa kahaba fulani kwa town, watu wakataka kumvizia wamvamie. Jamaa akaamka akachukua gate, mlango, lango kubwa la jiji, akalipeleka mpaka mlimani. Huyu jamaa tu bado anamwasi Mungu, anaingia kwa asherati, amechukua Delila, kahaba mkubwa tu. Anapomchukua kahaba anaitwa Delila, huyu jamaa mwanamke huyu kahaba anamnyoa, anamshtoa kwa sababu alikuwa ni kahaba wa kulipwa, alikuwa amelipwa agundue siri. Baada ya hiyo amenyolewa Samsoni, kahaba ameishia project zake za kawaida, shughuli zake za maisha. Hakuwa anampenda Samsoni, lakini alikuwa anataka kumnyoa tu. Baada ya Samsoni kunyolewa, tungesema ya kwamba kwa sababu ya kujihusisha na makahaba na kuacha ile mission ambayo Mungu alikuwa amemtuma, baadaye tungeona ya kwamba angestahili kweli kupokea adhabu kubwa kutoka kwa Mungu. Lakini angalia Mungu anapoomba Samsoni wakati wa kufa kwake, anasema Mungu, naomba unirejeshe nguvu mara hii moja tu, nijilipishie kisasi juu ya macho yangu mawili, maana hata alikuwa ashatobolewa macho. Mungu akampatia kibali hicho, akampatia hiyo neema ya kufanya kazi ambayo angefanya katika lifetime yake, akafanya siku yenye anakufa. Akawaangamiza Wafilisti wengi sana ambao alikuwa awaangamiza wakati wa kuishi kwake. Akatimiza kusudi la Mungu la kuwalipiza kisasi Wafilisti siku ya kufa kwake, kwa sababu alipokea neema kutoka kwa Bwana. Angalia yule mwanamke katika kitabu cha Agano la Jipya, yule mwanamke kahaba, alifumaniwa katika jambo la uasherati asubuhi tuna mapema, katika kitabu cha Yohana sura ya 8. Mwanamke huyu anapokutana na Yesu, Yesu hamhukumu, anamwambia enda usitende dhambi tena. Vivyo hivyo wana Israeli, hata baada ya kumwasi Mungu live live kwa muda wa miaka 70 walipelekwa utumwani. Vivyo hivyo hata wakiwa utumwani, Mungu akatuma manabii kina Isaya, kina Yeremia na miongoni mwa manabii wengi sana. Wakiwa pale, Mungu akawa ananena nao kwamba nitawatoa katika nchi hii, nitawarudisha katika nchi yenu ya Waisraeli. Na kweli baada ya majuma 70 ama baada ya miaka 70 wakarudishwa, wakaenda Israeli, nchi yao wenyewe. Mungu ikaonekana ya kwamba hata ingawa alikuwa amewaacha wakatupwa mateka pale Babeli, Mungu bado alikuwa ni mwenye huruma, neema imejaa moyoni mwake, na kwa sababu ya hiyo neema akawatoa wana wa Israeli katika utumwa wa Babeli, akawarejesha Katika nchi yao ya Kanani, kuongozwa na kina Nehemia na Ezra kuhani, wakajenga kuta za Yerusalemu na wakaanza kumngojea Masihi Yesu Kristo, ambaye kwake sasa tumepokea hii neema. Lakini hata hawa waliipokea hiyo neema. Kwa nini? Kwa nini tuseme ya kwamba Mungu ni mwenye neema? Unaposoma katika kitabu cha Malaki 3 aya yake ya 6 kuna jibu. Biblia inasema ya kuwa kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Kwa hivyo Mungu hana kigeugeu. Mungu yule wa neema katika Agano la Kale ndio Mungu huyu huyu anayetupatia neema katika Agano Jipya kupitia kwa mkono wake Yesu Kristo. Yesu huyu ambaye ananena nasi wakati wa leo, ambaye ameleta neema kwetu sisi, hakuanza maisha yake katika Mariamu, alikuja tu kudhihirika mwili katika wakati wa Mariamu. Katika Yohana 1:18 Mungu ama neno likafanyika mwili na ikakaa katikati yetu. Lakini kabla ya hilo, unaposoma katika kitabu cha Yohana 8, kisoma kuanzia ya 52 mpaka 55, unagundua kwamba hata kabla ya Ibrahimu kuweko, Yesu alikuweko ama Yesu yuko. Hiyo ni kumaanisha nini? Yesu yule ambaye anatoa neema sasa hivi ndiye aliyekuwa akiwafikishia neema hata watu wa zamani. Unaposoma kitabu cha mwisho Waebrania 13 aya yake ya 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Unapomwamini huyu Yesu, ni yeye yule jana, leo na hata milele, na atakuwa msaada wako, atakusaidia na atakubariki. Mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Mungu ambaye kamwe hawezi kubadilika. Amejaa neema na huruma, haijalishi ni nini umefanya, yu tayari kukusamehe. Mungu akubariki unapojipa maisha yako kwa Yesu Kristo. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu na kwa sababu hubadiliki.